Waziri wa Maji nchini Profesa Makame Mbarawa amewaagiza watendaji wote katika wizara yake kuachana na utaratibu wa kujenga miradi ya maji kwa kutumia wakandarasi katika miradi inayoweza kujengwa kutumia utaratibu wa Force Account ili kupunguza gharama za ujenzi na muda wa ukamilishaji wa miradi ya wananchi. Profesa Mbarawa ametoa agizo hilo akiwa katika ziara siku mbili ya kutembelea na kukagua miradi ya maji inayotekelezwa katika wilaya za Shinyanga na Kahama, ambapo anasema
Kuhusu fedha, fedha tunapata fedha kiasi maalum, lakini inatakiwa uwe na good plan ya kutumia fedha yako. Unaweza kuwa na trillion leo kama huna plan nzuri, you're just wasting your resources. Tunaleta nakuja hela leo, akishaga mgao wote anapelekea makandarasi ambayo amemaliza kazi miaka miwili. How you going to do that? Amegaa hela, unaangalia list, mkandarasi kashamaliza kazi miaka miwili unamlipa. Kwa nini ile pesa ukaichukua ukapeleka kule kwenye shida ya maji? Mimi nasimama neno sababu nataka nanyi mjifunze. Najua sisi tunamaliza Oktoba, sisi wengine watu watakuja wengine, lakini wakija wengine hata force account hawataenda nayo, sababu hawahitaji force account. Wakati tunazungumza force account watu walikuwa hawahitaji pale wizara. Unapiga maneno tu, sijui tumpe mkandarasi tu, nikamwambia hapana. Matokeo yake leo naibu waziri yuko wapi? Yuko kule Katavi, yuko pale anasifia force account. Leo mimi nitasifia kwa force account, matokeo yanaonekana. Lakini ilikuwa wizara ya maji watu hawataki kabisa. Kizungumza force account, maneno mengi mpaka ile jambo unatupiwa wewe mtu mmoja, likifeli ilifeli kwa Mbarawa. Lakini nikamwambia never, halitofeli. Na matokeo yanaenda kila pahala leo, miradi inasimama.
Waziri Mbarawa ametoa mfano wa mradi wa maji wa Negezi Mwawaza unaosimamiwa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Manispaa ya Shinyanga SHUWASA unaojengwa kwa utaratibu wa kutumia mafundi wa ndani kwa shilingi bilioni 1.4 tofauti na gharama za awali za shilingi bilioni 2 zilizokisiwa na mkandarasi.
Namshukuru sana technical manager, nashukuru wafanyakazi wote wameweza kujenga mradi huu. Sasa nafikiri tumetumia mpaka sasa hivi bilioni 1.1, bilioni 1.2, na naamini mradi huu baada ya kumalizika tutaweza kusave takriban milioni 800. Kama tungalimpa mkandarasi leo, kama nilivyosema asubuhi, mradi huu ungalijengwa zaidi ya bilioni 2, kwa sababu ile engineering estimation kwanza ilikuwa ni bilioni 2. Kama angalikuja mkandarasi angalikoti bilioni 2.5. Hilo la kwanza. La pili, kama angalikuja mkandarasi asingaliweza kujenga mradi huu kwa miezi 6. Mradi huu ungalijengwa zaidi ya miaka miwili. Hakuna mradi wowote nilioutembelea mimi amejenga mkandarasi kwa muda wa miezi 6. La tatu, mradi huu hata vifaa vyenyewe tuna hakika navyo, tumechukua kwa supplier ambao tunafahamu, Pipe Industry na Gesi na Plasco. Tumechukua viwandani moja kwa moja na matokeo yake vifaa hivyo vina ubora unaostahili. Kwa vile mimi nawaomba tu wenzangu wataalamu, tuendelee tukamilishe mradi huu haraka ili wananchi hao waweze kupata maji. Ninaomba watu wa Wizara ya Maji, naendelea kuwaomba tena, tuwe wazalendo, tuwe waaminifu, tuwe watu tunaobadilika, tuwe watu tunaona mbele. Kama ingalikuwa taratibu za kizamani, miradi hii singalijengwa leo.
Katika ziara hiyo, Profesa Mbarawa ametembelea na kukagua miradi ya maji inayotekelezwa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Manispaa ya Shinyanga SHUWASA na Wakala wa Usambazaji Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA katika vijiji vya Uzogore na Galamba Manispaa ya Shinyanga.
Kuja kutembelea mradi wetu huu kuona unafanya kazi namna gani na kuna changamoto za aina gani. Nimewasikia wananchi kama watatu wameeleza, hamwezi kupata fursa nyote mkaeleza, lakini watatu tumezungumza, tumepata picha. Shida ya kwanza kabisa ni magati hatoshi. Kulikuwa na magati 11, sasa yako magati 7. Kwa vile kunahitajika magati 4. Nimelichukua hili na tutapeleka zaidi ya 4. Itategemea mahitaji ya nini. Kama 4 hatoshi itakwenda 5, 6 mpaka 10. Lakini nia hasa tuhakikishe kwamba kila mtu au kila sehemu watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais ndio ameleta huduma hii ya maji safi na salama kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wajibu wetu kwanza ni kumwombea na kuendelea kumshukuru.
Kwa upande wao, mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jacinta Mboneko na wakazi wa vijiji vya Uzogore na Galamba Wamepata fursa ya kuishukuru serikali kutokana na utekelezaji wa miradi hiyo ambayo imeondolea wananchi wake kero ya maji katika maeneo yao.
Kwenye wilaya yetu ya Shinyanga, niseme kwamba tunashukuru sana serikali kwa kutuletea fedha kwa ajili ya miradi hii ya maji ambayo inaendelea kutekelezwa katika maeneo yetu. Na kusema kweli, Mheshimiwa Waziri, kwa mradi wa maji wa Mwakitolyo tungeomba kweli fedha ziletwe ule mradi ukamilike. Hali si nzuri sana.
Nkwabi, mkaaji wa kijiji cha Galamba. Sasa tunashukuru, kwanza tunashukuru serikali imetuona, kwa sababu wake zetu walikuwa wanapata tabu, wanapambana na maofisi huko, lakini kwa sasa wamepata ahueni.
Rashid Mohamed, mkaaji wa kijiji cha Uzogole. Tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya tano. Kwa kweli kijiji hiki kina shida sana ya maji, na ilikuwa ziki kubwa. Kuna ndoa zingine zilivunjika kwa ajili ya maji haya, kwa sababu kwenda ibada kule kule ukikuta mara watu wamejaa, kuja kufika huku kesi na msukuma yeye na neno moja tu, olehe umechelewa, ngumi ndio tatizo. Lakini sasa hivi tunaishukuru sana serikali.
Hangaiko sana sisi kina mama, tulikuwa tunafuata mbali Badakuli, ukienda ukakuta watu wengi, ukirudi nyumbani unaanza kutukana ulikuwa wapi? Ila sasa hivi tunashukuru maji yako karibu, tunachota tu kwa kutumia mkono. Asanteni sana.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.